Sasa Songwe waongee, alafu Shinyanga wajitayarishe. Songwe mko wapi? Songwe endeleeni.
Asante. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa majina ninaitwa Fatma Hussein Mnahwate, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Nitaongea kwa niaba ya mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nipende kukupongeza kwa ushindi wa kishindo uliopata jana. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kukushukuru kwa sababu miongoni mwa mikoa iliyonufaika na serikali ya awamu ya sita ni pamoja na mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya elimu ndani ya mwaka mmoja mkoa wa Songwe umetupatia kiasi cha shilingi bilioni 30.2. Fedha hiyo ambayo imetumika katika mambo mbalimbali ikiwemo katika uboreshaji wa madarasa, ujenzi wa maabara zipatazo 60, lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, umeweza kutusaidia kuwasaidia vijana wenzetu umeweza kusaidia kwa kuwasaidia vijana wenzetu kutoa elimu bila malipo kwa kidato cha 5 na 6. Ninakumbuka mwaka 2017 nikiwa naenda advance, Mheshimiwa Rais, nilikuwa sina hata hela ya ada. Kwa naamini elimu bila malipo umewasaidia vijana wengi wa Kitanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, nitakuwa mchovu wa fadhila nisipokushukuru. Ndani ya mkoa wa Songwe imetengwa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya mikopo ya 10% ya vijana walemavu pamoja na wanawake. Zaidi ya bilioni 2 imeshatolewa. Tuna akiba ya bilioni 3. Hivyo naamini wanawake, watu wenye mahitaji maalum pamoja na vijana tunaenda kunufaika. Lakini mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya mkoa wetu wa Songwe tuna barabara mbili. Barabara ya kwanza ni barabara ya kutoka Mbalizi mpaka Mkwajuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii imeshafanyiwa upembuzi yakinifu pamoja na usanifu. Barabara hii ni muhimu ukizingatia mkoa wa Songwe tuna madini. Ni barabara ambayo itakuwa ni chachu ya maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba barabara ya kutoka Kamsamba mpaka Mlowo. Barabara hii Mheshimiwa Mwenyekiti uliipita kipindi cha 2020. Tulikupokea mkutano, ukapita ukafanya mkutano Chitete. Barabara ile uliipita, uliahidi. Barabara hizi mbili Mheshimiwa Mwenyekiti ziliahidiwa na marais watatu. Rais Mkapa aliahidi, Rais Jakaya Kikwete aliahidi, Hayati Magufuli aliahidi. Hata wewe 2020 ulipokuja Songwe kwenye kampeni uliahidi. Barabara hizi zimeshafanyiwa upembuzi yakinifu tayari, usanifu na tenda imetangazwa. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu Songwe ni mkoa wa kimkakati, ni lango kuu la SADC, tunaomba barabara hizi zifanyiwe kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaamini serikali ya awamu ya sita ni serikali sikivu. Naomba nimwachie nafasi mjumbe mwenzangu ili aendelee.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mjumbe wa pili dakika 2 tu. Endelea.
Namalizia dakika moja changamoto za mkoa wa Songwe kama alivyosema mjumbe mwenzangu. Kama tunavyojua mkoa wa Songwe ni mkoa mpya, tuna changamoto ya barabara kama alivyosema mwenzangu. Kwenye ilani ya uchaguzi barabara mbili za lami naendelea kusisitiza kutoka Mbalizi kwenda Mkwajuni na kutoka Mlowo mpaka Kamsamba. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti jambo hili waheshimiwa viongozi wa serikali na mawaziri waweze kuliangalia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Songwe tuna madini, hasa wilaya ya Songwe, madini ya dhahabu ambayo sasa hivi serikali imejipangia kuongeza kipato cha 10% kwenye pato kuu la serikali. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna wachimbaji wadogo wadogo wanaochimba madini ya dhahabu kule Songwe. Sasa hivi kuna changamoto ya cyanide, madawa ya uchenjuaji wa dhahabu nchi nzima. Ukienda Geita, Shinyanga, Songwe, Chunya, madawa hayo hayapatikani. Nilikuwa naomba serikali tuweze kuruhusu watu wa kawaida wa ndani ya nchi tuweze kujenga viwanda vya kuzalisha madawa ya uchenjuaji wa dhahabu. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni changamoto ya barabara ya Tanza mpaka Tunduma, kutoka Igawa mpaka Tunduma. Barabara hii imeshaahidiwa karibuni miaka 4 iliyopita, lakini mpaka sasa hakuna kinachoendelea. Naomba serikali ilichukue na ilifanyie kazi. Lakini lingine ni maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo kule Songwe. Maeneo mengi ni maeneo ya PL, wamechukua wawekezaji wakubwa, utafiti miaka 9. Sasa wachimbaji wadogo na Chunya, Makongolosi, Saza, Mbangala na Matundasi hawana maeneo ya kuchimba, Na GST haijafanyia utafiti kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la mbolea. Umefanya juhudi kubwa sana kutumia Mheshimiwa Bashe kuongeza bajeti ya kilimo kwenye mbolea, lakini mpaka sasa baadhi ya wakulima hawajapata mbolea vijijini kwa sababu mbolea iko mjini, vijijini mbolea haijafika kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti niishie hapo. Tunakushukuru sana kwa kutupa fursa ya kuongea changamoto hizi, kwa na wewe upo kama mwenyekiti wetu. Asante sana.
Asante Songwe.